Nimepigwa kiasi ya watu wanataka kutoa visu ili kunijeruhi. Usalama umetatizwa katika kila kituo cha upigaji kura ambao umekuweko Dabaso. Kumekuwa na vikosi vya watu tofauti tofauti wakivaa uniforms kama wao security kutoka mrengo wa ODM na kuingia katika kila station kufukuza watu wangu na kuchukua usimamizi wa vile vituo mbele ya maafisa wa usalama wakiwa wanayaona hayo. Nimeongea mengi, tumefanya mawasiliano na the returning officer, Deputy OCS ambaye saizi ndio yuko in charge Watamu, na wale wote ambao wako in charge katika huu uchaguzi, lakini it was in vain. Hakuna hata mmoja wale waliokuwa wamevaa uniform ameshikwa, lakini watu wangu wameshikwa na kuwekwa station mpaka baada ya uchaguzi, wengine ndio wanaachiliwa. Hakuna lolote la maana nimejibiwa, hakuna lolote, hakuna uchaguzi umefanyika leo. Uchaguzi then hatuhitaji uchaguzi, pengine viongozi wa kisiasa afadhali kuwe na watu ambao watawateua mbali na raia kupiga kura ili kuchagua viongozi. Haina maana, haina maana. Nimepigwa kiasi ya watu wanataka kutoa visu ili kunijeruhi. Nasema usalama wangu hauko sawa, pamoja na jamii yangu.
Na labda tunastaajabishwa kuangalia ni kwamba kivipi serikali ya provide security kwa hawa candidates ambao wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maneno haya ya kura yamefanyika. Kwa hivyo tuna wasiwasi ya kwamba kama candidate anaweza kufanyiwa hivi, ya wale wananchi wa kawaida, wale wengine inakuwa vipi? Na hata sisi pia tunashangaa kwa sababu usalama wetu uko wapi?
Nimepigwa kiasi ya watu wanataka kutoa visu ili kunijeruhi. Nasema usalama wangu hauko sawa, pamoja na jamii yangu.
Na labda tunastaajabishwa kuangalia ni kwamba kivipi serikali ya provide security kwa hawa candidates ambao wako katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maneno haya ya kura yamefanyika. Kwa hivyo tuna wasiwasi ya kwamba kama candidate anaweza kufanyiwa hivi, ya wale wananchi wa kawaida, wale wengine inakuwa vipi? Na hata sisi pia tunashangaa kwa sababu usalama wetu uko wapi?